Miongoni mwa majimbo yanayomiliki Wabembe wengi, aidha yanayoishi na Wabembe wengi sana, ni jimbo la Iowa ikifuatiwa na Kentucky. Hayo ndio majimbo ambayo yana Wabembe wengi. Tukiongelea tu Kentucky, mfano Kentucky yenyewe inamiliki Wabembe 15,000. Tuseme Wabembe Kentucky yote tukichanganya na miji aidha siri tofauti tofauti ambazo kunapatikana Wabembe, tukapata idadi ya Wabembe 15,000. Wabembe 15,000, ndugu mwandishi wa Bowling Green wa kabila la Wabembe, ukichukua kwenye kikokotoo chako cha mahesabu au kalkuleta pale, Wabembe 15,000 tukaweka waliooa ni watu 5,000, wasingo ni watu 10,000. Hebu tujaribu, endapo Wabembe wanaweza wakaanza kuchangiza dala 20 kwa mwezi kila single. Chukua dala 20 kwa mwezi, tunapata ngapi?
Tukichukua dala 20 kwa mwezi na umesema tuna elfu kumi hapa tuna tayari 200,000 Za dala.
Kwa watu 10,000 200,000 za dala. Tukichukua dala 40 kwa waliooa wawe wanachanga Dala 40.
Dala 40 Na umesema pia ni 5,000, pia ni 200,000.
Ni 5,000.
Yaani hapo Tuna 400,000.
200,000. 400,000 za dala. Ndio mwezi mmoja huo.
Yeah.
Okay. Kwa gharama ya masuala ya mazishi ambayo uwaga tunazoea kutolea sasa michango. Hivi mtu akifa uwaga tuna gharimu kama vile dala elfu ngapi?
Sina za jimbo zingine lakini sina hapa Bowling Green.
Ndio.
Hapa Bowling Green tulikuwa tunalipa 7,000 800 kama 17 hivi.
Okay. Okay.
Lakini wakatupa discount. Nafikiri tuko kwenye tukienda sana ni 7,000.
Okay.
Nafikiri ni 6,800 na vitu. Lakini kuna zile service zingine ukilipalipa inaweza fika 7,000. Ndio maana kila taifa mlikuwa wale wazee mnaambiliwa hawa wazee wawaongoze. Kwa nini? Wana ramani. Tumetoka hapa kwa sababu ya hiki, tunaenda hapa ili tufikie hapa. Tumekimbia vita, tumeenda Nyarugusu, tumekuja Marekani, tunataka nini sasa baadaye ya Marekani? Hilo swala ni swala la kila Mbembe ajijibu. Ya, asante ndugu mtangazaji na karibu kwenye ofisi yetu.
Asante.
Kwa majina naitwa Isa Wilonja Bawa.
Okay.
Naishi hapa Bowling Green kama unavyojua.
Ndio.
Pia ni mmoja kati ya viongozi wa jamii yetu ya Bowling Green hapa. Natumika kama mwandishi kwa kamati ya Wabondo hapa Bowling Green. Mimi nimetoka kwenye nyumba kubwa la Washimuma.
Okay.
Na unajua wamoja wanasema kwamba sisi ndo wakoo wa Wabembe, lakini sijui ni historia hizo.
Ila wewe unasemaje?
Naliamini hilo maana ukifuata historia ni kama Washimuma waliwezesha vitu vingi fanya kufanyika.
Okay.
Watu ambao walitesti chakula kwa aina nyingi na kuambia Wabembe wale ni Washimuma.
Okay.
Kwa hiyo ukiona hata makao yetu sehemu ambazo tumechukua tunakaa zinaonyesha huo ukubwa.
Okay.
Kwa hiyo mimi kwa mafikira yangu nasema labda ni kweli, lakini sijipe hilo maana historia ni kama hivyo. Nimetoka kwenye kijumba kidogo kwa Washimuma cha Akobo. Maana tuna vijumba vine vikubwa.
Okay.
Tuna Asonga, tuna Akobo, tuna Mleya, tuna na Mnenge. Mimi natoka kwenye kijumba kipili hapa cha Akobo.
Okay.
Kwa hiyo kwa Akobo nimetoka kwenye jumba kubwa pia la sisi ni Washi wa Enge, lakini jumba letu kubwa ni Washingoma.
Okay.
Yaani kwa Akobo nimetoka kwa familia ya Ngoma, kwa Ngoma nimetoka kwa familia wa Enge.
Okay.
Na kule kwetu Fizi tunaishi pale Sanja.
Okay.
Yaani ukienda kwa Washimuma akikwambia Sanja ndo kwetu.
Asante
Ndo kwenye mimi nimetoka. Kwa hiyo kwa ukabila niko Mshimuma.
Okay.
Mshi wa Enge.
Kwa natumaini mfuatiliaji wetu unaendelea kumsikiliza kiongozi wetu ambaye anafanya kwenye nyanja ya uandishi hapa kwetu Bowling Green.
Kwanza tushukuru sisi Wabembe.
Ndio.
Tushukuru sababu hii ni fursa na ni fursa kubwa sana.
Okay.
Marekani sijui tunachukulia kama kawaida sababu tumekuwa hapa. Lakini tukiwa Afrika, kwenye nchi mbalimbali, sio Afrika tu, hata Europe, hata nani Australia na wapi, Marekani ni dola.
Okay.
Na kama nchi ni dola, ni superpower, kila mtu anataka kwenda kule.
Okay.
Maana ujuzi, ufahamu, maendeleo, kila kitu kinapatikana pale. Na sisi kimazingira kwanza, ukiona maisha ya kambini, Mtanisamee kwa kulinganisha, ni kama unatoka jehanamu unaenda mbinguni. Sababu unatoka kwenye maisha ya chini sana. Hautegemei kuwa na kazi, hautegemei kuwa na chakula, hautegemei kuwa na uendeleshaji kimaisha kama vile watoto kusoma na kadhalika. Auendelee afya yako, hautegemei afya yako kuwa na muda wa kuiangalia. Na unakuja kwenye nchi unapata fursa hivi vyote vitu. Yaani ni kwamba unatoka kwenye sehemu ambayo umekuwa umefungwa, umekuja kwenye sehemu ambako uko uhuru.
Ndio.
Na mimi nilipata fursa ili nilishukuru Mungu na wazazi wangu pia walivyoniruhusu nitoke kambini, nione sehemu zingine na nije Marekani. Hiyo imenisaidia mimi kibinafsi. Kwa sababu ningetoka kambini tu moja kwa moja na kuja Marekani haingenisaidia sana. Sababu ningekuja na zile fikra ambazo zimefungwa na kambi. Maana kambini unafungwa kifikra. Unaona tu ni yale maeneo hivi maeneo siku ya kwanza tu tupokee tena, unarudi na chakula mnakula, tunasubiri tena tupokee, hakuna kujiendeleza. Lakini ukiwa nje ya kambi unaanza kujua maisha yanapangwa namna gani. Ninaweza nikafanya nini niishi leo, kesho na kesho kutwa, mpango gani wa kimaisha baada ya miaka fulani ninaweza kuwaje. Kwa mimi hiyo nilisaidia, na walivyoniruhusu wazazi wangu pia nijiongeze kielimu waliponituma Kongo kusoma, maana ndio maana nitoka kambini, imenisaidia pia kuelewa mazingira mengine. Kwa hiyo kifupi tu, Marekani ni fursa kubwa kwa sisi Wabembe. Na tuelewe hili kama taifa, kama kabila. Kwa kubariki taifa, Mungu anatumia njia tatu kubwa. Na njia moja kubwa sana ambayo anaitumia ni ukimbizi. Kwa hiyo kwa wale ambao wamesoma Biblia waelewe, maana sisi Wabembe tumeaminishwa, hatujaelewa Biblia, tunaaminishwa Biblia. Tumekuja tukafunzwa funzwa, unaona mtu ndio hivyo Biblia imesema, umesemaga, lakini je, umeelewa? Tumeaminishwa tu. Mungu akubariki Israel, kwanza agano la Ibrahim, ametumia ukimbizi sana ili awabariki. Kwa hiyo Mungu hawezi kukubariki pale ambako uko huko, lazima uondoke. Ndio maana aliambia Ibrahimu, ondoka, nitakubariki kwenye nchi uendapo. Lakini ili ufikie kwenye nchi uendapo na kubeba kwanza ukimbizini, ufanye nini? Upate maarifa. Ndio maana taifa la Israeli kabeba wapi? Misri. Misri ilikuwa kama ni Marekani leo, ilikuwa ni dola.
Ndio.
Ujuzi, elimu, maendeleo, biashara, kila kitu kilikuwa pale.
Na inaelezwa kwamba ndio ilikuwa dola ya kwanza ya ulimwengu
kubwa sana ambayo ilitumika zaidi ya miaka 6,000 kama dola. Hakuja kuwa taifa lingine ulimwenguni kufanya hivyo. Kwa hiyo Mungu anawabeba pale, mchukue kitu. Na ni fursa ambayo tumepewa. Mungu ametutuma tufanye vitu vitatu kama Wabembe. Nachukua ile lakini ni nje kidogo ya swali lako.
Ya tupo hapo hapo.
Acha nigusie ile kidogo. Mungu katubariki namna gani? Ndio vita vimekuja kwetu, tumekimbia vita. Hiyo ni halali. Hatujakimbia njaa kama Waisraeli na matatizo ya maisha, lakini sisi tumekimbia ni vita. Na tulipokimbia vita ilikuwa ni njia moja ya Mungu kutusaidia tuongezeke. Maana ukimbizi ilikuwa ni njia mojawapo ya sisi Wabembe kuongezeka sana. Kiali ya maisha kabla ya vita na kiali ya maisha baada ya vita kukimbia kwenye makambi, tumejizaa sana kwenye makambi. Kwa hiyo lengo moja la Mungu la sisi kuongezeka limetimilika. Na ukiona Israeli pia walikimbia watu 70 wakawa milioni na malaki na malaki kule Kwa hiyo kwenye ukimbizi watu wanafanya nini?
Kwenye ukimbizi.
Wanaongezeka. Tumezaa sana kambini, iwe ni Nyarugusu, iwe ni Lugufu, iwe ni Kakuma, iwe sijui Dzaleka, iwe popote tulipo kwenye kambi zote.
Dzaleka.
Naona mtoto wa miaka 13, msichana 14 ameshazaa. Mvulana 17 kidogo tu anapata ndevu kidogo kidogo ameshakuwa na mke. Kwa hiyo tumezaa.
Ndio.
Tumeongezeka kama taifa. Hilo Mungu ametiki. Kitu cha pili, Mungu anatuma watu mjifunze, mpate elimu, muelimike. Na kitu cha tatu, Mungu anatuma watu mpate pesa, yaani mpate nini? Uchumi. Sasa kielimu na uchumi, kambi haziwezi kutupa hivyo vitu, sababu ukiona hata mfumo wa elimu kambini Ndio miaka iliyopita tulikuwa tunapata, tumeongezeka pia kusoma kupata degree ya diploma kulingana na tulivyokuwa Kongo na walivyosoma kambini miaka ile, diploma nyingi sana tumezipata kambini na ilikuwa kama elimu iliyo vizuri zaidi ukikompare, maana hata nilivyoenda Bukavu kwenye masomo, watu ambao tulikuwa tunatoka kwenye makambi tumetumika vizuri sana kule kwenye vyuo vikuu. Kwa hiyo elimu ya kambini pia ilikuwa ni nzuri, lakini haikukuwa na malengo ile ya Mungu ambayo ametuambia tupate. Sasa Mungu analeta mpango wa kutuvusha, tunatoka kambini tunakuja Marekani. Hapa tumeshaongezeka. Marekani tumefuata nini sasa? Tumefuata elimu na uchumi. Yaani hapa Marekani tumekuja kutafuta vitu viwili tu. Tuelimike sana na tuwe na pesa sana. Elimu na uchumi. Tukipata hivyo vitu viwili, tumeshakuwa wengi, tuna elimu, tuna uchumi. Mungu sasa anatimiza ile ahadi yake. Maana ukisikia mababu, ukisikia watu wanasema kwamba kuna zile prophecy ambazo ziko kwa ajili ya Fizi kuendelea kuwa taifa kubwa, kuwa sehemu nzuri. Sasa itatimiaje? Itatimia kwamba Wabembe ambao wamekuja Marekani wameelimika, wamekuwa na pesa, ndio wanarudi sasa.
Asante, wacha nisikukate kauli, tutaendelea hapo ulipoishia. Labda nipendelee pia kufahamu kuja kwako nchini Marekani, ulikuja ukiwa na familia haiza ulikuja mwenyewe?
Nina familia kubwa sana, familia kubwa sana, na unajua kule kambini mkitoka kama ni RCC wanawakata, wewe umeshakuwa mtu zaidi ya miaka 21 unachukua unapewa fomu yako.
Ndio.
Nilikuja hapa kama single kwenye fomu yangu, lakini na familia. Wazazi wangu pia walikuja nyuma yangu na wadada zangu pia wako hapa, wadogo zangu wako hapa. Tumempoteza mzazi wetu baba siku zilizopita hapa tu, si siku nyingi. Alale mahali pema peponi, lakini kwamba nina familia kubwa. Maana unajua kwenye familia yetu sisi tuko watoto 10.
Kubwa sana.
Kubwa sana. Pia tumeshazaana, yani ni familia kubwa kabisa. Tuko wengi, tuko familia kubwa. Nimekuja hapa kama binafsi kwenye kesi, lakini familia pia imekuja. Kwa hiyo tuna familia kubwa hapa.
Asante sana. Na sehemu yako ya kwanza kabisa kufika hapa Marekani ni hapa hapa Bowling Green, haizo ulifikia sehemu nyingine alafu ukahamia hapa Bowling Green?
Mimi nimefikia hapa Bowling Green. Yeah. Nilipopewa nani ile wanaita nini? Kukubaliwa. Ni hapa Bowling Green nimefikia na nimepokelewa hapa Bowling Green na nimeanzia maisha yangu hapa Bowling Green. Kwa sasa ni muda wa miaka ngapi? Miaka 2. Maana nimekuja miaka 2 na mwezi mmoja nafikiri hivi. Nimekuja ulikuwa mwezi wa 11 2022. Ndio mimi nimefika hapa Marekani.
Asante sana. Na kufika kwako hapa nchini Marekani, natumaini baadhi ya habari ambazo ulikuwa unazisikia mara kwa mara kipindi uko Afrika, ulikuwa unasikia kwamba Marekani maisha yapo hivi, wamoja wanakuambia magumu, wengine wanakuambia mepesi, wengine wanakuambia ni hivi, wengine wanakuambia ni hivi. Miongoni mwa habari haiza historia za maisha ya Marekani uliokuwa unayasikia na habari na ushuhuda ambao umekuja kushuhudia, unaona kuna tofauti kati ya kuambiwa na kushuhudia? Kuna tofauti ambao umeuona?
Ya, kuna tofauti sana ndugu yangu. Kuna tofauti sana wa habari, na unajua sisi Wabembe nimesema tunaaminishwa. Hatuelewi. Tunaaminishwa vitu. Na hii ni shida sana. Unajua nilipokuwa Kongo, pia nilipokuwa Nyarugusu, tuseme kwenye mchakato, kila mtu alikuwa ananiambia kwamba mnasoma tu kwa Kongo, hizo degree zenu hazitumiki Marekani.
Ndio.
Kwa hiyo elimu yangu haina maana hapa Marekani. Ndio nilikuwa nimeaminishwa. Ndio maana nimesema tunaaminishwa sana. Kwa hiyo sometimes nilikuwa naona bado naendelea kufocus kwa hivi vitu na huko nimeambiliwa hivi vitu havitumiki. Lakini moyo mwingine unaniambia hapana, elimu ni elimu tu. Wewe umesomea wapi ni elimu tu. Inaweza kuwa ni mfumo tofauti lakini ni elimu. Nilipofika Marekani, nikupe historia kidogo. Nimefika hapa mwezi wa 11. Tunapokelewa pale center sisi wote na International Center pale tunajua. Niliwaambiaga wale wa jamaa wanaulizana pale kina mimi yule case manager kwamba una mpango gani mfupi kwa maisha yako. Yaani mnafanya kama case plan. Nikamwambia mimi nimekuja hapa sitamani pesa, sitamani kazi ya Marekani. Maana minia kazi na pesa nitavipata, lakini natamani nijiongeze kielimu. Sasa Unaona zile habari za kuaminishiwa kama nimekuambia. Oh, masomo hapa haiwezekani nini na nini. Mimi kwambia nitasoma. Mimi nimekuja kwenye akili zangu najua hapa nitasoma. Lakini ile kupata ile njia anayekuelekeza ilikuwa ni vigumu sana. Ila nimejipigania mwenyewe na Mungu akasaidia nikapata hizo fursa. Nikaenda kugundua kwamba kuna fursa nyingi hapa sisi hatujui. Wakati natafuta mchakato wa kusoma, Mungu alinisaidia nikakumbana na mtu mmoja ni Afghan. Alikuwa ni driver pale, tena case manager pale International Center, Idrisa.
Idrisa.
Yeah, ameshatoka sijui kama ameenda wapi Idrisa, yeah. Kijana mzuri sana, ule amenisaidia kabisa kuni connect. Nikamwambia vipi bwana, wewe vipi, naona unashughulika nini na nini? Akaniambia mimi nimekuja hapa niko kama mkimbizi. Unajua mnapoongea na mtu.
Ndio.
Akasema kwamba mbona wa ndugu zangu Afghan wanasoma, kwa nini na wewe unasema utasoma, kwa nini usiende pale WKU uangalie kama unaweza kupata msaada wa scholarship ambazo ziko. Kwa hiyo nilipoenda pale nikakuta kwamba scholarship ziko. Serikali ya hapa Kentucky imetoa kwa wakimbizi wote ambao wanakuja wapate huo msaada wa kusoma. Kwa hiyo nilipoenda pale nikawaambia, jameni, nataka nisome. Je, inawezekana? Na iliwezekana sababu nimeenda na nikaambiwa kwamba kweli kuna pesa hapa za wakimbizi.
Ndio.
Na hivi wewe umekuja, ni kitu kimoja tu tunaomba, uwe na uwezo wa kuongea, kuandika na kusikia Kiingereza.
Hapo labda turudi nyuma kidogo.
Yeah.
Ni wazi kwamba ulitoka Afrika unasomea kwenye programu yetu ya Kifaransa, kama unavyojua kwenye nchi yetu ya Kongo panasomea Kifaransa. Unakuja hapa Marekani unakuja kuingia kwenye programu ya Kiingereza. Lakini haukuangalia utofauti wa lugha. Uliangalia malengo yako ni elimu, kuiendeleza.
Yeah.
Na baada ya kupenda kuendeleza ukasema kwamba uliweza kupata nafasi ya kukutanana na mtu ambaye unamuita ni Idris.
Yeah.
Akaweza kukuelekeza. Hapakuwa na ule muda ambao watu huwaga wanasema ya kwamba mtu mzima Marekani anakuwa hana nafasi ya kuendeleza elimu. Kwa sababu hizo ni habari ambazo zipo sana kwamba Marekani ukija tayari ni mtu mzima hauwezi ukaendeleza elimu. Na wewe hapo unatuambia kwamba ulipata nafasi. Hebu tuambie kwanza kidogo hapa.
Ndio hapa tunasema tunaaminishwa visivyokuwa kweli.
Okay.
Na unajua kwenye ulimwengu wa sasa habari ndo nguvu, na uambiwa habari iliyo sahihi na iliyo kweli.
Okay.
Elimu ni kwa kila mtu, hata wewe mzee ukisema nitasoma utasoma.
Okay.
Kuna ile elimu ya watu wazima, kama mkija hapa Marekani kwa mtu mzima kama hivyo umesema, na wakiona kwamba lugha nini unataka ujiongeze, kuna wale ambao wanaenda pale wanaita adult education iko hapa CTC.
Okay.
Mimi nimekuja kama ulivyosema, nimesomea Kongo, nimesoma ulikuwa mfumo wa Kifaransa na malengo yangu ilikuwa nisome.
Okay.
Maana unaona tukiwa ndio naona nimesema tunachukulia Marekani kama kitu kilicho simple sababu tumekuja Marekani.
Okay.
Lakini ukiwa sehemu zingine, nchi zingine, unaona mtu anayetoka huko anaenda kule, wewe umesomea hapa au umetoka tu hapa unarudia kule, unapewa thamani nyingine.
Okay.
Na mimi nimeweka hiyo kwenye akili yangu, mtu ambaye ana degree nzuri kutoka Marekani, popote anapokwenda ulimwenguni, popote, kama ni kazi utapata kazi nzuri.
Okay.
Kama ni connection, watu watakuthamini sababu wanajua unakotoka ni nchi gani na thamani ya kile kitu ambacho unacho,
licha ya utofauti wa lugha.
Licha ya utofauti wa lugha. Kwa hiyo nilipokuja mimi kiukweli nilikuwa sijawahi kuishi kwenye mfumo wa Kiingereza au kuongea Kiingereza. Ni kile ambacho tumesoma soma pale, unasoma kambini, unaona kwenye masomo kama sisi waliosomea pale kwa fraternite, wakina teacher wetu, wakina follow wanani, wale ambao wanasomea pale wanajua hao. Kile tu ndio tulikuwa tumegonga gonga. Lakini sababu nilikuwa na malengo, nilipoambiwa kwamba inawezekana kupata fursa ya kusoma, nimejituma mwenyewe zaidi kusoma Kiingereza.
Okay.
Na sijaenda kwenye center yoyote ile ya kusoma Kiingereza au kusomea Kiingereza. Nimejifunza mwenyewe kupitia YouTube video.
Okay.
Ziko nyingi sana. Kwa hiyo nilikuwa nakaa ndani, maana ningali mgeni, sina usafiri, sina kingine, kuliko kuharibu muda wangu kuangalia TikTok, kucheka nini, mimi nachukua muda wangu najifunza Kiingereza. Kuna Video nyingi sana unaweza kujifunza mwenyewe Kiingereza kama unataka. Maana nilikuwa nachukua zile video ambazo zinasema Kiingereza, Kifaransa. Mimi najua Kifaransa. Najua wanaelekeza hivi, wanaelekeza hivi. Nachukua zile ambazo ni Kiingereza Kiingereza tu ili nisaidie kuwa na kusikia, kuelewa. Maana ukiingia kwenye mfumo wa kusoma, kuongea Kiingereza ni kawaida, maana hata mtaani unaweza kaongea. Lakini huwa umeelewa na kukiandika. Ndio maana tuna shida sana kwenye jamii yetu. Hata nimeona watoto wetu wengi sana wanaenda hapa GO, wanafanya high school hapa, mtu amepata diploma, lakini ukimpa fomu fulani au karatasi fulani, bwana nisaidie kunielewesha hapa, wameandika ni wamesema nini, anashindwa, sababu ameenda kwenye Kiingereza kusema. Speaking English ni kawaida, kila mtu anaweza kiongea. Maana ukienda sehemu unakiongea utasikia hapa wamesema hivi na unajua hiki ndio hivi, umekiongea tayari. Lakini kukiandika, ukijua ni tofauti. Na nimechukua ule muda mwenyewe nijifunze, nikajichukulia muda. Nimejifunza kama mwezi hivi na nusu. Yaani nimekuja hapa mwezi wa 11, nikafanya mwezi wa 12, mwisho mwishoni nilikuwa tayari kabisa kujifunza yani kuongea mwenyewe.
Ndani ya mwezi mmoja ukawa unajaribu kuongea Kiingereza.
Najaribu kuongea Kiingereza. Na nikaenda pale nika apply. Mungu akasaidia, wakanipa mtihani, ulikuwa ni online, wanaofanya mitihani mbalimbali, ni Duolingo, ni mtihani wa Kiingereza. Waone kama unaweza kuelewa, kuandika, kusema na kufanya hata nani public speaking kwenye Kiingereza. Ni mtihani unachukua kama saa na nusu au saa moja hivi. Unatumia kwenye kompyuta lakini iko online na kuna watu wanakuangalilia. Kamera yako iko on. Pia kuna watu wanakuuliza maswali, kuna watu mna converse nao ili wajue kama unaosikia na unawajibu. Kwa hiyo nilifanya ule mtihani, ni masomo ambayo nilitumia mtihani niufanye, nikafanya. Wanatuma result moja kwa moja kwa masomo, wakaniandikia email kwamba nimepata, nimeweza na nimekubalika kwenda kusoma. Kwa hiyo nimejipa moyo na nimetafuta habari iliyo sahihi, sababu sikupenda mambo ya kuaminishwa. Ningeaminishwa kwamba haiwezekani, singepata ile fursa. Na ni hapa tu mwezi jana tu hapa hapa hivi nimefanya graduation yangu ya bachelor degree. Nimesoma tu miaka 2 hapa na
Bachelor degree ndani ya miaka 2 Marekani. Leo hii una bachelor degree.
Yeah. Bachelor ni miaka 4 hapa kwa mfumo wa hapa, lakini nimesoma miaka 2. Nimechukua klasi za level kubwa kubwa. Na nikwambia mimi nilikuwa nimeshasoma kwetu Kongo. Na wakaangalia kweli huyu mtu akufanya hizi wanaita principal classes. Amechukua up classes na ameziweza zote tena na grade nzuri A. Sasa kwa hiyo wakaamini kile nilichosema kwamba kweli ninajua ninachokifanya.
Ni kipi kilichokupatia ujasiri wa wewe kuchukua elimu za juu hali ya kuwa unajua ya kwamba unaenda kuingia kwenye darasa ambalo lugha yako bado ipo chini?
Ya, unajua kusema kiukweli kwamba mwanzoni mwanzoni nimepata struggle. Unajua mfumo wa kusoma hapa ni tofauti. Sisi kwetu tunasoma, mwalimu anakuja anawapa syllabus, mnaenda mnasoma. Huko mfumo ni kwamba kila kitu kiko kwenye kompyuta. Kuna ile wanaita blackboard hapa, mfumo wa Marekani. Kwa hiyo wiki 2 za kwanza, wiki 3 nimekuwa kabisa na struggle. Pia nilipokuwa naingia kwenye darasa kusikia Kiingereza ilikuwa inanichukua muda. Lakini Mungu amesaidia, sababu palipo nia pana njia, wahenga wanasema. Nimetia focus sana. Na wakanisaidia pia, wakanikubalia kunipa support ya kukaa kwenye campus pale. Nikahamia pale, maana nikae kwenye yale mazingira niwe nasikia, maana mfumo nilipoona Kiingereza hapa sio kigumu. Ili kwanza uelewe kusikia. Maana wenzetu ni wapesi, si kama sisi. Sisi tuna tabia kuchekeana kama mtu ajui lugha, lakini wenzetu hawakuchekei, anaona kile unachotaka kusema ili mradi tu muelewane. Na nimesema okay, kwamba nikikuwa nawasikia vizuri, hata kama sijakiongea vizuri, watakuwa wananielewa. Na niyo focus nienda nayo.
Licha ya nchi ya kidemokrasia ya Kongo kuwa na makabila mengi zaidi ya 449, lakini kabila ambalo limepata nafasi sasa, limepata fursa ya kuja kwa wingi kwenye nchi ya Marekani, Kanada, Australia na kadhalika, Wabembe wao. Kwa hapa Marekani Wabembe ndio wengi sana ambao wanazidi kuingia na ambao wapo hapa. Leo hii natumaini Wabembe hawakosi zaidi hata ya watu 40,000 wapo hapa Marekani.
Unahisi wingi wa Wabembe hapa Marekani unaweza ukawa na faida gani kule nyumbani tulikotoka nchini Kongo? Unaweza ukawa na faida gani kwenye makambi tofauti tofauti tulikoishi kama vile wakimbizi, na unaweza ukawa na faida gani hata hapa Marekani tulipo? Wingi wetu sisi una faida gani kwa jamii yetu ya Wabembe?
Ya, kwenye tuna proverbs ambayo inasema ebulu ebita, ebulu ebita indoki, ebulu ebita. Na nafikiri Wabembe tunasemaga vitu ambavyo si wenyewe hatuvifanyi.